BBC Swahili na ufuatao ni muhtasari wa yanayojiri ulimwenguni. Jina langu ni Wilberforce Atamba. Urusi sasa yaahidi kupunguza mashambulio Ukraine, na watu 8 wafariki baada ya helikopta inayomilikiwa na UN kuanguka. Na misaada ya serikali, wanamgambo wa Tigray walaumiana. Urusi imesema kuwa itapunguza operesheni za kijeshi katika maeneo mawili makuu nchini Ukraine ili kuimarisha hali ya kuaminiana katika pande zote mbili kwenye mazungumzo ya amani yanayoendelea. Uamuzi huo wa kupunguza mashambulio karibu na mji mkuu Kiev na mji wa Chernihiv kaskazini mwa taifa hilo unaonekana kama hatua ya kwanza ya mafanikio kupatikana kwenye juhudi za kusuluhisha mzozo huo. Licha ya tangazo hilo, haijabainika wazi kiwango ambacho Urusi itapunguza mashambulio yake nchini Ukraine. Baadhi ya maafisa wa serikali ya Ukraine walieleza kutilia shaka kauli ya Urusi. Unaendelea kusikiza taarifa za ulimwengu kutoka hapa BBC Swahili. Kinshasa, DRC Congo. Watu 8 walifariki Jumanne baada ya ndege aina ya helikopta inayomilikiwa na Umoja wa Mataifa UN kuanguka mashariki mwa DRC Congo. Eneo hilo limekuwa likishuhudia makabiliano makali kati ya wanamgambo, wanajeshi na taifa hilo. Kikosi cha UN kinachohudumu katika nchi hiyo, MONUSCO, hakikutaja kiini halisi cha ajali hiyo iliyofanyika katika mkoa wa Kivu Kaskazini. Badala yake kilisema kuwa uchunguzi unaendelea kubaini chanzo chake. Taarifa kutoka kikosi hicho zinasema kuwa watu waliokuwa kwenye ndege hiyo ni raia wa Pakistan, Urusi na Serbia. Addis Ababa, Ethiopia. Serikali ya Ethiopia na wanamgambo wa Tigray Jumanne walilaumiana kuhusu aliyezuia msafara mmoja wa misaada kuwafikia watu wanaokabiliwa na njaa katika eneo la kaskazini. Alhamisi wiki iliyopita, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitangaza kusitisha mashambulio mara moja ili kuruhusu mashirika ya msaada kuwafikia watu wanaokabiliwa na njaa katika eneo la Tigray. Tel Aviv, Israeli. Mtu mmoja aliyejihami vikali Jumanne aliwaua watu 5 katika eneo moja mjini Tel Aviv nchini Israeli, walisema maafisa wa serikali. Taarifa zilieleza kuwa shambulio hili ndilo la tatu kufanyika nchini kwa wiki moja iliyopita. Shambulio lilifanyika katika eneo la Bnei Brak. Hata hivyo, polisi walisema walifanikiwa kumuua mshambuliaji huyo. Hatimaye Washington DC. Amerika imeeleza wasiwasi kuhusu taharuki ya kisiasa inayoendelea kuongezeka nchini Sudan Kusini. Hili linafuatia makabiliano makali yaliyotokea katika jimbo la Upper Nile katika makundi mawili pinzani ya wanamgambo. Kwenye taarifa, Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Amerika iliwarai Rais Salva Kiir na makamu wa rais wa kwanza Riek Machar kuzingatia mwafaka wa amani uliotiwa saini mwaka 2018. Na michezoni ni kuwa Simba wa Teranga wararua Misri na kufuzu kombe la dunia. Timu za Senegal, Cameroon, Ghana, Morocco na Tunisia ndizo zitawakilisha bara la Afrika katika kidumbwedumbwe cha kombe la dunia nchini Qatar mwishoni mwa mwaka huu. Baada ya kufinywa goli 1 mkondo wa kwanza jijini Cairo wiki jana, Senegali iliandikisha ushindi wa 3-1 mkondo wa pili kupitia mikwaju ya penalti baada ya mechi kukamilika wakiwa juu goli 1 na kuweka jumla goli 1-1 mikondo yote miwili. Nayo Nigeria ilibanduliwa na Ghana huku Tunisia ikibandua Congo. Kufikia hapo sina la ziada bali kukamilisha taarifa za ulimwengu kutoka hapa BBC Swahili. Nimekuwa wako Wilberforce Atamba, tukutane hiyo kesho.